Naendelea kukusogezea hatua kwa hatua, mtazamaji wa Zaki Digital, lakini nikukumbushe kusubscribe katika YouTube channel hii. Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wamefanya mkutano kwa njia ya video na kutangaza kuiunga mkono Ukraine kabla ya mkutano kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin huko Alaska. Kauli mbiu ya mkutano huo wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya ilitolewa na mwanadiplomasia mkuu wa umoja huo Kaja Kallas, aliyesema kuwa mshikamano wa kuisaidia Ukraine na kuzidisha shinikizo kwa Urusi vinahitajika ili kumaliza vita na kuzuia uchokozi wowote wa baadaye wa Urusi barani Ulaya. Kallas amesema Umoja wa Ulaya unaandaa kifurushi kipya cha 19 cha vikwazo kwa Urusi bila hata kutoa maelezo zaidi. Kallas amesisitiza kwamba kwa kuwa Urusi haikukubali mpango wa kusitisha mapigano bila masharti, hakuna makubaliano yoyote yanayopaswa kujadiliwa bila kuishirikisha Ulaya. Hata hivyo, Trump amesisitiza usiku wa kuamkia hii leo Jumanne kwamba mkutano wake na Putin siku ya Ijumaa huko Alaska hauna nia ya kufikia makubaliano yoyote, bali ni wa kujadili namna ya kuvimaliza vita vya Ukraine vilivyodumu kwa zaidi ya miaka 3. Hata hivyo, Trump amesema angependelea kushuhudia usitishwaji wa mapigano na mpango utakaokubalika na pande zote, lakini akasisitiza kwamba Moscow na Kiev vitatakiwa kuachia baadhi ya sehemu za ardhi.